Kwa neema ya Mungu nimekuwa nikijaribu kuweka baadhi ya mambo yanayoaminiwa na baadhi ya Wakristo na kuweza kuyalinganisha na maandiko. Lengo si ili kuweza kuwadharau wale wanaoyaamini mambo hayo, bali lengo ni ili kuweza kuonesha ni wapi ambako walifanya makosa na nini wanatakiwa wafuate. Siku ya leo tunakwenda kuzungumzia fungu la Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 kuonesha ni jinsi gani watu wamekuwa wakilielewa fungu hili vibaya, na kwa sababu hiyo wamekuwa basi wakimchukulia Paulo ya kwamba ni adui wa Torati au Paulo alikuja kuhubiri mambo kinyume na sheria ya Mungu. Ningekuomba kwa kuendelea kufuatilia somo hili uweze kulisikiliza ukiwa umetulia kabisa, ukiwa chini, kwa sababu mambo ambayo tutakwenda kuchambua hapa itakubidi uweze kutulia sehemu nzuri na kusikiliza somo hili, ndipo uweze kuelewa yale ambayo yataongelewa katika somo hili. Basi tusome fungu hilo la Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Wakolosai 2:16 hadi 17. Kabla ya kuendelea, ningependa kuweka jambo hili wazi. Zipo tafsiri za Biblia za kisasa ambazo zinatafsiri msamiati ule wa mwisho na kusema ya kwamba mambo hayo yalikuwa kivuli. Lakini kiukweli tafsiri ambayo inaheshimu lugha ya halisi ya Kigiriki ilibidi iseme mambo hayo ni kivuli. Neno la Kigiriki ambalo lilitumika hapo kuongelea ni kivuli ni neno esti. Esti ni neno ambalo linaongelea wakati uliopo sasa na wala si wakati uliopita. Lakini kuna tafsiri za kisasa za Biblia ambazo zimetafsiri neno hili ya kwamba yalikuwa kivuli. Na neno hilo fupi tu na neno dogo linaweza likabadilisha doctrine yote, linaweza likabadilisha mafundisho yote. Baadaye nitakuja kukuonesha umuhimu wa mambo hayo. Jambo la kwanza, tunaposoma Wakolosai kwenye sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17, Paulo anasema ya kwamba mtu awaye yote asiwahukumu au mtu asiwahukumu ninyi. Jambo la muhimu la kwanza ni kuweza kuangalia ni mtu gani huyo ambaye Paulo anamuongelea. Kinachohuzunisha ni kwamba baadhi ya wengi wamekuwa wakidai ya kwamba mtu anayeongelewa hapa ni Wayahudi ambao walikuwa wakitafuta kuwahukumu watu wa mataifa waliomwamini Yesu kwa sababu watu hao hawakuwa wanafuata taratibu au tamaduni za Kiyahudi. Kwa sababu hiyo, Wayahudi hao walikuwa wanatafuta kutaka kuwalazimisha watu hao wafuate mambo hayo au taratibu hizo za Kiyahudi, na wasipoyafuata walianza kuwahukumu. Lakini je, hilo ndilo wazo la Paulo katika kuandika fungu hili, au hilo ndo kusudi la Paulo kuandika mambo haya? Je, huyu mtu anayeongelewa ni Wayahudi hawa kama wengi wanavyodhani? Tunapojifunza kwa makini kwenye sura ya 2 ya kitabu cha Wakolosai, tutagundua ya kwamba watu wanaozungumziwa hapa si Wayahudi, bali ni watu ambao wanaitwa Wanyostiki. Ni watu kwa Kiswahili kingine wanaitwa watu wa ujuzilio. Kwa Kiingereza wanaitwa Gnosticism. Hawa ndio watu ambao walikuwa wakiwahukumu watu wa pale Kolosai. Baadaye nitakuja kukuonesha jinsi gani walivyo, kwa nini yalikuwa hivyo. Kinachoshangaza ni kwamba watu wengi wanatumia fungu hili la Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17 ili kuweza kupinga maagizo ya Mungu kuhusu siku ya Sabato na kuhusu maagizo kuhusu vyakula. Lakini je, fungu hili kweli linatetea madai yao? Ubaya ni kwamba baadhi ya Wakristo wanatafuta fungu fulani katika maandiko ili kuweza kutetea madai yao, na hauwezi ukaja kukata mstari wa 16 na wa 17 ushindwe kuchukua kisa chote ili kuelewa nini ambacho mwandishi alikuwa akimaanisha. Lakini kibaya ni kwamba wengi wanakuja kukata fungu fulani na kuanza kudai madai yao, na unapofanya hivyo utapoteza maana ya fungu ambayo mwandishi alikuwa nayo. Kwa hiyo basi tuchunguze muktadha wa fungu hili ili tuweze kuona kama je, hayo yanatetea, je, Wakristo wanapaswa kuendelea kushika sabato na kushika taratibu au agizo la Mungu kuhusu vyakula, Au tufuate madai ya watu hao ambao wanasema ya kwamba fungu hili basi lilikuwa likiwatetea Wakristo ya kwamba wasihukumiwe kwa sababu hawafuati sheria hizo. Tuingie kwenye muktadha wa kitabu cha Wakolosai sura ya 2. Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Paulo anaposema mtu asiwahukumu, aliongelea ni mtu wa namna gani juu na chini ya fungu hilo. Moja ni mtu ambaye alikuwa anakuja na maneno ya kushawishi na falsafa za binadamu. Kwenye fungu la 8 na fungu la 18 anasema haya: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wakolosai 2 mstari wa 8. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18. Huyo ndiye mfano wa mtu ambaye Paulo anamwongelea. Ni mtu ambaye haji kwa neno la Mungu, bali anakuja kwa mafundisho au kwa falsafa za kibinadamu. Tunaona kwamba mtu huyo si ndugu yako au mtu wa kanisani au mtu mwenye imani ya kweli ya Kikristo, bali ni mtu wa nje kabisa. Kwani Paulo alisema kitu fulani ambacho kinatusaidia kuelewa kwamba mtu huyo si mtu aliye na imani ya kweli ya Yesu Kristo. Sehemu fulani Paulo alionyesha ya kwamba watu hawa wanaabudu hata malaika. Hapo tunaelewa moja kwa moja ya kwamba mtu huyu si mtu aliye ndani ya kanisa, bali ni mtu ambaye yuko nje ya kanisa. Sasa Paulo alisema ya kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa maneno yake matupu, wala kwa mapokeo au kwa mafundisho ya ulimwengu. Neno ambalo limetumika hapo ni falsafa au filosofi au filosofia. Ndo neno ambalo limetumika ili kuweza kuelezea mafundisho ya awali ya ulimwengu. Wayahudi wa karne ya kwanza hawakuwa wamebobea katika masuala ya falsafa, bali wale ambao walikuwa wamebobea katika masuala ya falsafa kama tunavyojua walikuwa ni Wagiriki. Pili, baada ya Wayahudi kutolewa utumwani kule Babeli, hawakuwa tena wanaabudu malaika wala viumbe vya mbinguni. Waliacha kabisa taratibu hizo. Sasa hapa Paulo alisema ya kwamba watu hawa wanaabudu malaika ambao wao wanawaita malaika. Sasa hatuwezi tukasema ya kwamba hawa ni Wayahudi kwa sababu katika karne ya kwanza Wayahudi walikuwa hawafanyi tena mambo hayo. Na hawa ambao walikuwa wakiabudu malaika, lengo lao ilikuwa ni kwamba wanapoabudu malaika wanaamini ya kwamba wakiabudu viumbe hivyo wataweza kupata ujuzi zaidi. Tunaweza tukaona hapa ya kwamba Paulo anaongelea kuhusu imani ya unyostic au ujuzilio. Kwa tafsiri rahisi ya maana ya unyostic ambayo tunaweza tukaita ujuzilio kwa lugha nyingine, ni utafiti juu ya ujuzi au utafiti wa ujuzi wa kifumbo. Wanaoamini Gnosticism wanaamini ya kwamba ili mtu aweze kupata wokovu na aweze kufikia hali ya ukamilifu, mtu anaokolewa kwa sababu ya kuwa na ujuzi wa mambo hayo ya kifumbo. Kwa hiyo ndio maana ni watu wanaotafuta ujuzi wa kifumbo ndio wanaitwa Gnostic. Sasa tunaporudi kwenye fungu la 17, Paulo anawaambia Wakolosai ya kwamba mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Tafsiri zingine zinasema mambo hayo yalikuwa kivuli. Tukiweka yalikuwa kivuli, ina maana ya kwamba mambo hayo yalikuwa kivuli na sasa si kivuli. Lakini Paulo hapo aliweka neno mambo hayo ni kivuli, yani hadi sasa bado ni kivuli ya yale yatakayokuja. Kwa mfano, Sabato ya leo ni kivuli cha raha na furaha ambayo watu wataipata katika miaka ile ambao watakuwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo bado ni kivuli cha yale mema ambayo yatakuja. Zile sikukuu ambazo Mungu alitupatia, utaratibu wa lishe ambao Mungu ametupatia ni kivuli, yanatuonesha picha ya jinsi gani furaha ile ya milele itakavyokuwa. Kwa hiyo si kwamba mambo hayo yalikuwa kivuli kisha baada ya Yesu kufa msalabani mambo hayo yakaisha kuwa kivuli. Hapana, mambo hayo bado ni kivuli cha yale ambayo yatakuwa huko mbeleni. Kwa hivyo Paulo kwa kusema ya kwamba mambo hayo ni kivuli, ni kuweza kuwaonesha watu wa Kolosai ni jinsi gani yale mambo wanayoyafanya yana umuhimu mkubwa, kwa sababu ni kivuli. Kwa hiyo Mtu asije akawaambia ya kwamba mambo haya wanayoyafanya hayana umuhimu wowote, bali Paulo anawaambia kwamba mambo hayo ni kivuli cha yale mema ambayo yatakuja. Kwa hiyo si mambo ya bure. Sasa je, Paulo anapowaambia kwamba ni kivuli, anawaambia wasishike? Hapana, kinyume chake. Anapowaambia ni kivuli, anataka kuonesha umuhimu wa mambo hayo, ya kwamba yanatupatia picha ya yale ambayo yatakuja mbeleni. Turudi basi kwenye fungu la 8. Fungu la 8 linasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi hadi wanadai ya kwamba mtu anapodai au anapofundisha kuhusu sabato ya Mungu na kuhusu masuala ya lishe, wanadai ya kwamba mtu huyo anafundisha mafundisho ya wanadamu. Lakini Torati si mafundisho ya wanadamu, ni maagizo ambayo Mungu mwenyewe aliyatoa kwa watu ili waweze kuyafuata. Tunapodai ya kwamba wanaofundisha mambo hayo wanafundisha mafundisho ya wanadamu, moja kwa moja tunadai ya kwamba Torati ni ya kibinadamu na wala haina asili ya kiungu. Kwa hiyo hapo tunaona ya kwamba Torati au Sabato si maagizo ya wanadamu, si mapokeo ya awali ya ulimwengu, bali Torati ni maagizo ya Mungu ambaye Mungu ndiye aliwaambia watu ya kwamba wafuate mambo hayo. Hatuwezi basi tukachukua fungu hilo na kudai ya kwamba mapokeo ya ulimwengu ni yale mafundisho ambayo watu walikuwa wanawaambia watu ya kwamba tutii maagizo ya Torati yanavyoagiza. Kwa hiyo hapa Paulo anaongelea kundi fulani la watu ambao lilikuwa likipatikana pale Kolosai. Ni watu fulani ambao walikuwa wakijiingiza katika jumuiya ya watu wa Kolosai, wanaanza kuambia kwamba haya mambo mnayoyafuata hayafai. Wanaanza kuwafundisha kuhusu taratibu au tamaduni za wanadamu, wanaanza kuwafundisha kuhusu falsafa za kibinadamu. Ndiyo maana Paulo akawaandikia amri hii, akawaandikia waraka huu ili kuwatia moyo katika kile ambacho wanakishika. Torati tumeshaona ya kwamba si maagizo ya wanadamu. Kule Paulo aliwaona ya kwamba mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na mafundisho ya awali ya ulimwengu. Sasa Torati si mafundisho ya awali ya ulimwengu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ya kwamba Paulo aliwaambia watu ya kwamba wasikubali mtu awafundishe Torati, maana Torati si mafundisho ya awali ya ulimwengu. Paulo hajawaambia kitu hicho. Kwa hiyo hapo umeona ni mtu gani ambaye Paulo anamwongelea. Ni mtu ambaye hayupo ndani ya kanisa, ni mtu wa nje ambaye anaamini falsafa yake. Anapowaona hawa waamini wa hapo Kolosai wanafata Sabato, wanafata sikukuu za Mwenyezi Mungu na wanakula vyakula vizuri, huyo mtu alipowaona wanafanya mambo hayo, alianza kuja kuwaambia kwamba wanapaswa wafuate falsafa yake kuliko kufuata maagizo hayo ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo Paulo anawaambia waumini wa Kolosai ya kwamba msikubali mtu awatoe katika kile mnachokifuata ili muweze kufuata mafundisho yake ya kibinadamu mwenyewe. Kama hawa walikuwa ni Wayahudi ambao wanafundisha kuhusu kufuata Torati ya Mungu, Paulo alidai ya kwamba basi Torati ni mafundisho ya wanadamu. Je, tunakubali ya kwamba Torati ni mafundisho ya wanadamu? Itabidi tukubali hivyo tukisema ya kwamba hapa Paulo aliwaambia watu wasikubali mtu aje kuwafundisha kuhusu kufuata masuala ya Torati. Tutadai ya kwamba Torati basi ni maagizo ya wanadamu. Paulo anaendelea kuongea kingine kitu ambacho kitatuonesha tuweze kujua watu hawa wanaowaongelea ni kina nani. Anasema ya kwamba watu hawa kwa nje wana mfano fulani wa sura ya kuonesha ya kwamba ni wanyenyekevu. Sasa unyenyekevu huu unatuonesha wazi kabisa ni picha ya kwamba wanaoongelewa hapa ni watu wa Gnostic, watu wa ujizilio. Unyenyekevu huu wale ambao wanaamini mambo ya Gnostic ndo wanaita kujinyima kiroho. Kujinyima huku kiroho, watu hawa ambao wanaitwa Wagnostic wanatupilia mbali raha zote za kimwili, hawali chakula chochote kizuri, wanajiepusha na mahusiano ya kimwili na wake zao binafsi, wanavaa kama wajinga, wanaacha watoto wao na wake zao, kisha wanaenda kuikaa kwenye mapango au jangwani na sehemu zingine ambao wanajiwekea wao wenyewe. Pia wanadharau furaha zote za sikukuu kwa sababu wanadai kuwa vinavuruga wokovu wa roho. Kwa hiyo ujizilio ni tabia ya kujinyima ili kuweza kufikia ukamilifu wa kiroho. Kwa hiyo watu hao wanasema ya kwamba wapo katika utafiti au wapo katika hatua za kuelekea katika ukamilifu kwa kuweza kujinyima kwa mambo fulani.
Kwa hiyo wanajiepusha na sikukuu za namna yoyote, wanajiepusha na furaha za namna yoyote, wanajiepusha hata na muziki, wanajiepusha na chakula kilicho kizuri au chakula bora, wanakula kama wajinga kwa sababu wanasema ya kwamba wanapenda kuikomboa nafsi. Kimsingi unyosti kuna kawaida mbili kuu. Kulingana na madaktari wake wakuu, vitu vinavyoonekana au vitu mambo yanayoonekana ndo msingi wa ubaya ambayo lazima tujikomboe wenyewe kwa haraka iwezekanavyo. Mwanafalsafa Diogene wa Sinope ambaye aliishi miaka 400 kabla ya ujio wa Yesu Kristo ni mfano mzuri wa unyostiki wa kujinyima. Ni mazoea haya ya kinyostiki ambayo Paulo anayashutumu katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23. Tusome kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23, tuone Paulo anatupatia tena picha zaidi kuhusu watu hawa ambao wangeweza kuwahukumu watu wa pale Kolosai. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Tumeshaona ya kwamba Torati si mafundisho ya ulimwengu, na hapa Paulo anawaambia waumini ya kwamba wasijiweke chini ya mafundisho ya ulimwengu. Sasa Torati si mafundisho ya ulimwengu, Torati ni maagizo ya Mungu mwenyewe ambaye aliwapa watu mwongozo wa kuweza kufuata. Kwa hivyo hapa tusitake Paulo aweze kuishtaki Torati ya Mungu ya kwamba ni mapokeo ya wanadamu. Hapana. Hapa Paulo haongelei Torati na amri zake, maana hayo si ya ulimwengu huu, ni maagizo ambayo Mungu aliwapatia watu yeye mwenyewe. Mstari wa 21. Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Torati si maagizo ya wanadamu. Mstari wa 23. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mnayojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini haifai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Ibada ya Torati si ibada ambao watu walijitungia wenyewe, ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa anatoa taratibu za ibada zinavyotakiwa kwenda. Alikuwa anawaambia wafanye nini kwenye ibada, nini kinatakiwa kianze na nini kinatakiwa kiishe. Sasa hapa Paulo anasema kwa namna ya ibada mliojitungia ninyi. Sasa ibada ya Torati si wanadamu ambao walijitungia. Kwa hiyo hapa Paulo haongelei Torati kabisa. Wale ambao wanakuja kudai ya kwamba hapa Paulo alikuwa anaongelea kuhusu Wayahudi wanaokuja kufundisha Torati wanadanganya. Maana hapa Paulo angekuwa basi anaishtaki Torati ya Mungu ya kwamba haitokani na Mungu bali na wanadamu. Kwa hiyo ibada ya kwenye Torati si wanadamu waliojitungia. Kwa hiyo unaona mafundisho ambayo Paulo anaongelea hapa ni mafundisho ambayo wanadamu wenyewe walijiwekea ili kuweza kuutawala mwili na kuepuka tamaa za kibinadamu, lakini yalikuwa ni kinyume kabisa na mwongozo wa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anayashtaki sana mambo haya. Lakini Paulo alisema kitu fulani ya kwamba mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima. Kwa hiyo ukiangalia kwa nje watu ambao walikuwa wakifuata mafundisho haya hata kwa leo yanaonekana kana kwamba ni mambo mazuri, lakini yana madhara yake katika masuala ya kiroho. Kwa hiyo hapa Paulo anaonyesha ya kwamba anaongelea unyostiki kwa sababu unyostiki ni mafundisho ambayo yanaudharau mwili. Kawaida yao wanadai ya kwamba mwili ni uovu na mwili huu ndo tunapaswa tujiepushe nao kwa sababu mwili ni uovu. Wanapodai ya kwamba mwili ni uovu, moja kwa moja wanamkufuru Mungu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwili wetu ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukasema hawa ni Wayahudi kwa sababu hakuna katika tamaduni za Wayahudi, hakuna katika mapokeo ya Wayahudi au katika Torati sehemu ambayo inaonyesha kutaka kuudharau mwili. Siku zote katika Torati kuna taratibu fulani ambazo zinaonyesha kwamba mwili unatakiwa uheshimiwe na utunzwe katika hali ya usafi. Wayahudi wanaamini hivyo siku zote hadi siku za leo. Tunaposema hawa ya kwamba ni Wayahudi tutakuwa tunadanganya, kwa sababu hapa Paulo anaonyesha kwamba watu hawa ni watu ambao wanaudharau mwili, wanapenda waupatie mwili adhabu ili kutaka kuonesha kwamba mwili ndio uovu ambao tunatakiwa tujiepushe nao. Katika tamaduni ya Kiyahudi tunaona ya kwamba watu walikuwa wakiambiwa waoge, wanawake wakiwa katika siku zao wachukue bafu la utakaso na masharti mengine mengi. Kabla ya kula lazima unawe mikono. Lakini Wanyostiki wao walikuwa wakiishi kama watu wajinga, walikuwa wakiishi kama watu ambao hawathamini kitu chochote katika maisha haya, kwa sababu walikuwa wakiona mwili ya kwamba ni kitu kisichofaa na kitu kiovu.
Walikuwa wakila pamoja na wanyama, walikuwa mara hawaogi, walikuwa hata wakilala chini. Hata furaha ya muziki ilikuwa ikiwasumbua katika masikio yao, kwa sababu walikuwa katika utafutaji wa kiroho na furaha nyingine yoyote ilikuwa ya hovyo kwao. Ndiyo maana kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15 Paulo anaonyesha kwamba kwenye msalaba Kristo alizikongomeza enzi na mamlaka ambayo Wagnostic wanaahidi kuzitii. Ndiyo maana Paulo anawaambia Wakolosai kwamba mtu yeyote ikiwemo Wagnostic, wapagani na waabudu malaika au miungu asiwahukumu, kwa sababu nyie mnakataa nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu au nyama najisi, na kuwa mnakula nyama au vyakula vilivyo vizuri ambavyo ni kinyume na taratibu za wale wenye kujinyima. Paulo anawaambia Wakolosai, Wakristo wa Kolosai ya kwamba mtu awaye yote ikiwemo hao Wagnostic hana ruhusa ya kuweza kuwahukumu kwa sababu ya yale ambao wanayafuata. Wagnostic walikuwa hawafuati sherehe kwa sababu waliona ya kwamba sherehe ni vitu ambavyo vinamsumbua mtu au ni vitu ambavyo vinamzuia mtu kufikia katika ukamilifu wa hali ya kiroho. Hao watu wa Kolosai walikuwa wakifuata sikukuu hizo. Paulo akawaambia mtu asiwahukumu katika habari za vyakula au vinywaji au katika sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Wakolosai walikuwa wakivifuata vitu hivi. Hao Wagnostic wao walikuwa wakiviona ya kwamba ni upuuzi, na hivyo walikuwa wakiwaambia ya kwamba msiguse, msionje na wala msishike. Ndio kitu ambacho Paulo alisema hapa kwenye mstari ule wa 21. Anasema msishike, msionje, msiguse. Ilikuwa ni kawaida kwa Wagnostic kuwapa watu masharti magumu na kuwaambia kwamba hiki usiguse, usionje, usishike hiki, kwa sababu walikuwa wanaona ya kwamba mambo hayo yote ni upuuzi na yanamsababishia mtu madhara katika hali yake ya kuendelea kiroho. Kwa hivyo Paulo alionyesha ya kwamba haya yangeweza kuwa na madhara kwa Wakristo walioko hapo Kolosai. Ndio na maana anawaambia kwamba msikubali mtu awahukumu. Msikubali waje kuwapa masharti yawe magumu ya kuutawala mwili kwa ugumu, wakifikiri ya kwamba kwa njia hiyo ndipo wataepuka tamaa za mwili, kumbe sivyo. Sisi tunaepuka tamaa za mwili kwa kuamini damu ya Yesu Kristo na kwa kumwendea Mungu, na wala sio sisi kuanza kujipatia masharti magumu kwa miili yetu. Ndiyo kitu ambacho Paulo alikuwa akiwaambia watu wa Kolosai hapa, ya kwamba wao walipokuwa wanafuata hizo sikukuu, Wagnostic wao walikuwa wanaona ni upuuzi, na hivyo walikuwa wanakuja kuwasumbua hao waumini na kuanza kuwaambia kwamba mambo hayo hawapaswi kuyafuata, bali wanapaswa kufuata yale ambao wao wanaamini, ambazo ni falsafa za kibinadamu. Kwa hiyo unaona wazi ya kwamba hatuwezi tukachukua fungu hili na kusema ya kwamba basi fungu hili mtu akija kutuambia tushike sabato ya Mungu au mtu akituambia kuhusu kula vyakula ambavyo Mungu ameagiza, tunamwambia mtu asiwahukumu kwa vile. No, hatuwezi tukachukua fungu hilo na kuja kuanza kujitetea kwamba hatupaswi kufata sabato ya Mungu au kufata taratibu ya vyakula ambavyo Mungu ameruhusu. Kinyume chake, fungu hili linakuja kututia moyo kwamba tuendelee kufuata mambo hayo, na mtu akituambia kwamba mambo hayo hayafai, basi tumwambie kwamba mambo hayo yanafaa kwa sababu ni kivuli ya yale mema tunayoyasubiri katika umilele. Zingatia mambo haya. Inaonekana kwamba walimu wa uongo wa huko Kolosai walivutiwa na malaika za ulimwengu, nguvu zisizo kawaida juu ya asili na malaika. Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8, mstari wa 15, mstari wa 18 na mstari wa 20. Pia waliviinua na kuviogopa viumbe hivi vya kiroho wakiamini kuwa vina udhibiti juu ya ulimwengu na hatima zao. Pia imani hizi pia ziliunganishwa na desturi za kidini zikiwemo siku takatifu za Biblia. Kwa vitendo, falsafa hii ya uongo ilidhibiti kabisa vyakula, vinywaji na sherehe, na ilihusisha desturi za kujinyima na ibada za malaika. Kwa kuzingatia desturi na kanuni za hao walimu wa uongo, watu waliamini wangeweza kupata hekima na kulindwa dhidi ya pepo wabaya waliowasumbua. Ngoja basi nikusomee mambo haya kuhusu imani ya hao ambao wanaitwa asceticism au watu wenye kujinyima, Wagnostic wenye kujinyima. Mwanahistoria mmoja anahadisia haya akisema, baadhi ya wafugaji walivaa pingu za chuma, minyororo, mikanda yenye miiko na kola zilizofungwa. Wengine waliviringisha kwenye miiba viwawi, kwa hiari walijiweka wazi kwa kuumwa na wadudu, wakajichoma na kuwasha majeraha yao Ili kuwaweka usawa. Mazoea ya kufunga yalichukuliwa kuwa ya kawaida. Wengine walifikia kula chakula kilichooza au cha kuchukiza tu. Mtu aliyeandika haya anaitwa Edith Simon. Anaendelea kusema, watu hawa walikuwa ascetics, yani watu wenye kujinyima. Kwa nini walikuwa wanajitendea kikatili hivyo? Waandikaji wa Four Sects of the World, The Spirit of Buddhist and Christian Monasticism wanaeleza kwamba tangu wakati wa Socrates ambaye aliishi karne ya 5 kabla ya Yesu Kristo, angalau iliaminika kwa ujumla kwamba maisha yaliyoondolewa kila kitu kisicho cha kawaida, yasiyo na anasa za kimwili, ilikuwa sharti la kupata hekima ya kweli. Wastaarabu waliamini kwamba kujitesa kwa mwili kunaongeza usikivu wao wa kiroho na kuwaongoza kwenye nuru ya kweli. Hebu tuchukue mfano wa Katherina wa Fiesque, binti wa familia ya Kiitalia, mwenye akili na mcha Mungu sana. Akiwa amekatishwa tamaa na ndoa isiyo na furaha, mwanamke huyo kijana alitafuta kwanza starehe ambazo cheo chake cha kijamii kingeweza kumtolea. Kila kitu kilibadilika alipokuwa na umri wa miaka 26. Alipohisi kile kilichoitwa uongofu, kuanzia wakati huo na kuendelea, alijiletea adhabu kubwa ili kufisha hisia zake zote. Mara tu alipogundua kwamba anataka kitu, alijinyima mara moja. Alivaa nywele, hakula nyama wala chochote alichopenda, hakuchukua matunda, si mbichi wala yaliyokaushwa, na aliishi kwa utii mkubwa zaidi kwa wote, akiendelea kujitahidi kufanya kinyume kabisa na kile ambacho asili yake ilidai. Nukuu hii imechukuliwa kutoka kwa wasifu wa yule ambaye baadaye aliitwa Mtakatifu Katherina wa Genoa. Alipoulizwa kwa nini alijiwekea adhabu kama hiyo, alijibu, sijui, lakini ninahisi msukumo wa ndani wa kufanya hivyo na nadhani ni mapenzi ya Mungu. Aliamini kwamba adhabu hizo zilikuwa njia ya utakaso ambayo ingemletea kibali kwa Mungu, kibali cha Mungu na furaha ya kweli. Mtazamo huo unapatikana kwa Mhispania anayejulikana kama Mtakatifu Yohana wa Msalaba. Miongoni mwa mashauri mengine, wa mwisho walipendekeza kwamba mtu atafute si kile kinachoonja vizuri zaidi, bali kile ambacho kina ladha mbaya zaidi. Si yale yanayopendeza, bali yale machukizo. Si kile kilicho juu na cha thamani, bali kile kilicho cha chini na cha kudharauliwa zaidi. Katika kila kitu, si kilicho bora zaidi, bali kibaya zaidi. Ni yeye tena aliyesema, jidharau nafsi yako na kutamani kuwadharau wengine, kusema zidi yako na kutaka wengine wafanye hivyo hivyo, kuwa na maoni duni juu yako mwenyewe na unaona kuwa ni nzuri kwamba wengine wanashiriki. Hata leo kuna watu wanaotetea mtazamo wa aina hii. Lakini je, hali hii ya kujinyima mambo ya kupita kiasi inaangukia njia ya kupata furaha ya kweli na ya kudumu? Biblia inajibu kwa hasi. Kwa kweli Mtume Paulo aliandika, ninyi mmekufa pamoja na Kristo na kukombolewa katika nguvu za pepo watawala wa ulimwengu. Kwa nini basi kuishi tena kama vile mngekuwa wa ulimwengu huu? Ya nini kuwekewa masharti? Msishike hiki, msionje kile, msiguse kile. Mambo hayo yote yanahusika na vitu vyenye kuharibika mara tu vinapotumiwa. Hayo ni maagizo na mafundisho ya kibinadamu tu. Kweli masharti hayo yanaonekana kuwa ya hekima kwa namna ya ibada wanayojishurutishia, unyenyekevu na kuutendea mwili kwa ukali, lakini hayafai chochote kuzuia tamaa za mwili. Hii dharau kwa mwili ambayo mtu haogopi kuua sana ni agizo tu ambalo linaonekana kuwa na hekima nyingi. Sio tu kwamba Mungu haoni furaha ndani yao, lakini sheria hizi hazichangii furaha. Moja ya msingi ya asceticism, yaani kujinyima moyo, ni wazo kwamba vitu vya kimwili na furaha za kimwili kwa asili ni uovu na vinazuia maendeleo ya kiroho. Imani iliyoenea kwamba wanadamu wamefanyizwa na mwili na nafsi ni imani nyingine. Kwa ascetics, mwili ni gereza la roho, mwili ni adui wa roho.
Biblia inasema nini? Maandiko yanaonyesha kwamba Mungu alipomaliza kuumba dunia alitangaza kwamba kila kitu alichokuwa ameumba, uumbaji wake wote wa kimwili ulikuwa ni chema sana. Mwanzo 1:31. Mungu alitaka wanaume na wanawake wote katika bustani ya Edeni wafurahie vitu vya kimwili. Jina Edeni pia linamaanisha raha au furaha. Mwanzo 2:8-9. Adamu na Hawa walikuwa wakamilifu na walifurahia uhusiano mzuri pamoja na muumba wao hadi walipotenda dhambi. Tangu wakati huo na kuendelea, kutokamilika kukawa kizuizi kati ya Mungu na mwanadamu. Hata hivyo, kwa kutosheleza tamaa zinazofaa na kufurahia raha za kimwili kutoka kwa Mungu, kupatikana na sheria zake za kiadili, waabudu wa Mungu hawakuhatarisha kwa njia yoyote kuzuru uhusiano wao pamoja naye. Zaburi sura ya 145 mstari wa 16. Katika Torati, Mungu aliweza kuwapatia watu wake sikukuu mbalimbali ili waweze kufurahi. Tunapozingatia muktadha wa kihistoria, jibu huwa wazi. Kanisa lilikuwa limeenea kutoka nchi takatifu hadi katika maeneo ya kipagani kama vile Asia Ndogo, Italia na Ugiriki. Kwa hiyo ulipaswa kushughulika na falsafa za kipagani na wengine walikuwa na imani za kujinyima raha. Athari hizi zinaonekana hasa kwa maandishi ya Paulo, Petro na Yohana. Baadhi ya falsafa hizi walikuwa na wazo sawa kwamba kile kilichoundwa na roho kinawakilisha uzuri, wakati kile kilichoundwa na mwili huwakilisha uovu. Mwili ulifanyizwa na maada, kwa hiyo ulionekana kuwa mwovu, na kwa kuwa mwili ni mbaya, ilibidi kudhibitiwa kwa ukali. Baadhi ya watu katika Kolosai waliwahukumu Wakristo kulingana na viwango vya falsafa vya ulimwengu kuhusu jinsi walivyoshika karamu, mwezi mpya na Sabato, ambazo yaonekana walisherekea kwa shangwe na sherehe. Wakristo wa Kolosai walisherekea siku hizi kwa namna iliyo kinyume kabisa na mtazamo wa kujinyima moyo na kujidharau. Walielewa kwamba Sabato na sikukuu za kila mwaka ziliamriwa waziwazi katika Agano la Kale. Inapaswa kuzingatiwa hapa kwamba neno mwezi mpya lilitumiwa kuashiria nyakati za kibiblia pekee, lakini hizi hazikutangaza kamwe kufanyiza Sabato takatifu wala kuorodheshwa kati ya siku takatifu za kila mwaka. Kwa kuwaonya washiriki wa kanisa la Kolosai wasiruhusu wengine wahukumu njia yao ya kuzingatia vipindi hivi vya wakati, Paulo hatilii shaka kuwapo kwao. Badala yake, aya hizi zinaonyesha kwamba Wakristo hao wa mataifa walikuwa wakitunza siku hizo, na Paulo hawaambii waache kufanya hivyo. Badala yake, inafichua kwamba Wakristo hawapaswi kuwaruhusu wengine wawahukumu kwa viwango potovu vya kujinyima raha kuhusu kile wanachokula, wanachokunywa au jinsi wanavyoshika Sabato au siku takatifu. Kwa hiyo Wakolosai sura ya pili ni laana kwa falsafa za kibinadamu ambazo zilikuwa zikitawala kipindi hicho. Ni watu ambao walikuwa wakiishi maisha ya kujinyima, wanaona ya kwamba sikukuu na furaha zingine zote ni mambo ambayo ni potovu na yanazuia katika maendeleo ya kiroho. Ndiyo maana walipowaona Wakolosai wakishika siku ya Sabato, wanasherekea vizuri, wanashika sikukuu za Mwenyezi Mungu, wanakula vyakula vizuri, waliwaona ya kwamba watu hao wamepotea na walianza kutaka kuwazuia. Paulo akawaambia ya kwamba mambo hayo msiache, kwa sababu haya mnayoyafanya ni kivuli cha yale ambayo yatakuja baadaye. Je, na wewe unashika siku hii? Maana Paulo anaonyesha kwamba ni kivuli cha yale ambayo yanakuja baadaye. Sabato kama ilivyoamriwa na Mungu ya siku ya saba bado ni kivuli cha yale ambayo yatakuja huko baadaye. Ndio maana Mungu anatutaka tuendelee kuishika siku hiyo. Kwa hiyo kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 hauwezi ukaitumia ili kutaka kuonyesha kwamba Paulo aliwaambia watu wasiendelee kushika siku hiyo, au kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anajisikia. Akijisikia ashike siku hii anashika. Paulo hakuwa na maana hiyo kabisa katika maandishi yake. Hivyo tunachoalikwa kufanya ni kuweza kuishika vizuri siku hiyo na kuweza kuifurahia zaidi na zaidi. Mungu aweze kukubariki na kukuonesha mwanga zaidi katika masuala kama haya. Uwe na siku njema.